Wasanii wetu na waimbaji tumehuzunishwa sana ya kwamba wamekuwa wasaliti ya jamii. Ati wameitwa pale Karen juzi na huyu mtu anaitwa Mr. Moneybags. Ati wanaambiwa wakuje wadanganye nyinyi SHA inafanya kazi. SHA inafanya kazi. Na wakamwambia ati watakuja kuambia nyinyi. Ati watuambie barabara zinajengwa. Atuambie masomo naenda mzuri. Mimi nimeketi na wazee jana usiku na tumesema hawa wasanii, wazee wameniambia nitangaze, hawa wasanii waombe msamaha. Wasipoomba msamaha, tuwache kusikiza nyimbo zao. Number 2, zile entertainment joint wanaenda wasiitwe huko tena. Na wewe kama ni mwenye club ukiita huyo mtu, customers wahame waende pahali ingine. Tena ile mtandao you unfollow them. Si ndio? You unfollow them. Because wameenda kuchukua shilingi 50,000. Na pahali wanaenda entertainment, wale watu wameenda pale kwa sababu akili imechemuka, kwa sababu ile Kasongo ametusumbua. Wanaenda kuwatubuiza ndio akili zitulie. Hao wameenda kukaa na wale watu ambaye wametuumiza, wametuletea hizo shida. So you unfollow those artists, those who don't apologize to the community, and entertainment joint owners, you stop inviting them. And where you invite them, people should move from those clubs and go elsewhere.